Mwanamume mmoja anauguza majeraha akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central baada ya kupigwa na umati wenye hasira kwa kudaiwa kumwibia mwanamke mmoja shilingi 70,000 hapa jijini Nairobi. Aidha, mwanamke mmoja ambaye pia alidaiwa kuwa mshirika mkuu wa mwanamume huyo alipigwa vibaya na kufariki baadaye, na sasa maiti yake imehifadhiwa katika hifadhi ya City.
Mwanamke huyu aliyedaiwa kuhusika katika wizi wa shilingi 70,000 akiwa na mwanamume huyu hakuishi kuona mwisho wa siku ya jana. Kundi hili lenye hasira linadai kumfumania katika barabara ya Kimathi jijini Nairobi. Mwanadada aliyedai kuibiwa pesa hizo pamoja na kitambulisho na mizigo yake anasema kuwa alikuwa amefika nchini kutoka Lebanon anakofanya kazi. Anadai kuandamwa na wawili hawa kwenye gari moja kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambapo anadai kuwa walifanya mpango wa kumwibia.
With the same car. When we left the town, me, I moved and they moved on their way, but they followed me. They followed me when I was nilikuwa navuka kwa lodi. Wakaponyoka na bag yangu. Nilikuwa nimeliaje?
Umati huu ulionekana kutokwa na utu na kujivika jukumu la kutekeleza sheria kwa mateke na kila kifaa kilichokuwa karibu. Umati huu uliwashambulia bila huruma.
70,000.
Mwanamke huyo hakuweza kustahimili uchungu huo na kukata roho baadaye jioni. Mwili wake umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, huku mwanaume huyu aliyeponea akiuguza maumivu akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central.